Nimetembelea Taasisi ya Afrika ya Teknolojia ya Nelson Mandela, iko hapa Arusha, jiji zuri kabisa, jiji la kitalii. Nimeongea na management, nimetembelea maabara mbalimbali ambazo zinafanya tafiti na kuzalisha teknolojia na solutions mbalimbali kutatua changamoto za Watanzania. Amini tuna maabara za kisasa, lakini tunafahamu kupitia mradi wetu wa HEET ambao wengi mnaofahamu, ambao unaenda kuimarisha elimu, masuala ya utafiti na mafunzo kwenye elimu ya juu. Maabara hizi zitakwenda kuboreshwa na zitakuwa maabara za kisasa ambazo zinalinganishwa na maabara nyingine katika ulimwengu huu. Kwa hiyo maabara hizi ndio zinasaidia watafiti kwenda kutoa teknolojia mbalimbali ambazo zinatumika kutatua changamoto mbalimbali. Nataka tu ni cite teknolojia mojawapo ambayo nimeiona, ni teknolojia ambayo ni mtafiti ambaye ni mtumishi wa chuo hiki ambaye aliifanya akiwa katika mafunzo yake na ameweza kuzalisha reagent ambayo inasaidia kwenye kuboresha uzalishaji wa ngozi. Tunajua ngozi nyingi zinatumika, lakini ubora wa ngozi unakuwa haujafikiwa kwa sababu kuna teknolojia fulani fulani hazijatumika kufanya ile ngozi iwe nzuri na iweze kuvutia. Kwa hiyo mtafiti huyu ameweza kuzalisha product hiyo na tayari wakulima wameshaipenda na wanaitamani sana ingie sokoni. Sasa baada ya utafiti, kusema kweli, utafiti unapata umaana tu kama unawafikia walengwa, kama inawafikia end users na kutatua tatizo ambalo linawakabili. Taasisi hii being ya taasisi inayoshughulika na masuala ya sayansi na teknolojia, hapa ndio kitovu cha maarifa ya masuala hayo. Tuna taasisi nyingine mbalimbali, vyuo vikuu, MUST, DIT, hawa wote ndio watafiti wa Kitanzania wanaotuzalishia teknolojia ambazo zinaenda kuaddress changamoto mbalimbali na baadaye kuboresha uchumi wa nchi. Kwa hiyo hizi ni taasisi ambazo serikali yetu imezipa kipaumbele in terms of kufundisha wataalamu wake, kuweka vifaa kwenye maabara, lakini pia hata kufanya mahusiano na industry ili teknolojia ambazo zinazalishwa sasa ziende zikatatue matatizo ambayo yapo kwenye industry. Kwa hiyo serikali yetu inatambua umuhimu wa sayansi na teknolojia.
Kutembelewa na Profesa Carolyne Nombo, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na lengo la ziara yake ilikuwa ni kuja kukagua shughuli za maendeleo kwenye taasisi yetu. Kama mnavyofahamu, taasisi yetu ni taasisi ya umma, inapata fedha kutoka serikalini. Kwa hivyo ilikuwa ni muhimu kwake yeye kuja kutembelea na kujua shughuli zinazoendelea. Maeneo ya msingi ambayo ameyatembelea ni maabara za kufundishia na za utafiti. Amepitia pia kwenye kituo chetu Atamizi kuona kwa macho yake bunifu mbalimbali ambazo zinazalishwa na ziko kwenye hatua mbalimbali kwenda sokoni. Nelson Mandela ni taasisi ya utafiti. Tumejikita kwenye utafiti na ubunifu. Na dhima yetu ni kwamba tunafanya utafiti na ubunifu kwa ajili ya jamii na viwanda. Kwa tunazalisha majawabu kwa changamoto mbalimbali zinazokabili jamii yetu na viwanda. Na hiyo tunaifanya kwa kutumia wanasayansi wetu na wanafunzi wetu. Sisi tumejikita kwenye kutoa mafunzo katika ngazi ya uzamivu, umahiri na uzamivu na mafunzo baada ya uzamivu, kwa Kiingereza wanaita postdoc. Na sasa tunakwenda hatua ya mbele zaidi kwa kufungua milango kwa wabunifu kutoka nje ili waje Nelson Mandela tuwatamie ili bunifu zao sasa ziweze kwenda sokoni. Tunachotamani kuona ni kwamba ubunifu unakuwa ni fursa ya kiuchumi.